Kwenye tasnia ya filamu, una lipi la kuongezea hapo?
Zaidi ya asante, sijui kama kuna neno lingine kubwa zaidi, lakini ni sisi wasanii kujipanga, kulinda brandi zetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatuheshimisha. Kwa hiyo na sisi ni kazi yetu kulinda heshima hii, tusimwangushe. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka kusema mimi, wasanii tuwe na msimamo mmoja wa kuona mama ametuheshimisha na sisi pia tumheshimishe. Tulinde brandi zetu kwa sababu sisi ni brandi, sisi ndio uwakilishi. Tukicheza filamu nzuri ya kuelimisha watu wataelimika. Tukifanya kitu kibaya watu watapotoka. Kwa hiyo tuyafanye yaliyo mema ili kumheshimisha zaidi Mheshimiwa Rais, kwa sababu anataka tuvuke hatua kutoka hapa tulipo tusonge mbele zaidi.
Kwa kile ambacho amekizungumza mama siku ile, kuna watu ambao watasema labda nawapendelea watu wa filamu, watu wa movie, amekuwa nao bega kwa bega. Nyie sasa mmelipokeaje hilo?
Mama siku ile kama ametoa tu tamko, lakini ya kuanzia pale. Mama ameanzia kucheza filamu inaitwa Royal Tour. Wengi ni mashahidi. Kama alivyoanza kucheza ile filamu, ina maana alikuwa na kitu ndani ya kichwa chake. Lakini aliona kuna siku hiki kitu nitakitamka bila kujali ni kipindi gani. Kwa sababu hata wenzetu wa michezo walifanyiwa walichofanyiwa bila kujali ni wakati gani. Lakini kwa sababu kilikuwa kwenye ratiba yake, mama amekitimiza. Kwa hiyo na sisi watu wa filamu bila kujali ni wakati gani, mama ametutimizia ama ametamka. Kwa hiyo tunachoomba sasa liende likatimie kwa ukubwa uliopo, na watu wasiwe na hisia mbaya cha kusema mama labda anafanya hivyo kwa sababu hii, mama hawezi kufanya hivyo wanavyofikiria wao, bali mama amefanya vile anavyoona yeye ni bora. Yes.
Una lipi la kumwambia mtoto wako Harmonize, kwa sababu shughuli ya Harmonize ndiyo ambayo imezalisha yote haya ambayo tunayaona sasa hivi? Lipi la kumwambia kijana wako?
Nampongeza kwa kutufungulia njia, kwa sababu yeye ameandaa kitu, na unajua kila jambo linaenda kwenye jambo. Yeye amekuwa sababu ya kusanyiko la wasanii, waigizaji na wasanii wa fani nyingine, lakini imemkumbusha mama kusema lile neno lako ambalo uliotaka kulizungumza leo ndo mahala pake, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo Harmonize imekuwa kama sababu, na unaambiwa usikatae wito, kataa neno. Wasanii wa filamu tusingekubali wito wa Harmonize, haya yote sengine tusingeyaona, tungeyasikia kwenye vyombo vya habari, lakini uwepo wetu umefanya tusikie na kuona. Kwa hiyo nasisitiza, Harmonize tunakushukuru sana, umekuwa njia, lakini mama tunakushukuru zaidi. Neno ulilolisema tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala likatimie kwa ukubwa mkubwa sana.
Kwa wasanii ambao wametamani kufanya kile ambacho amekifanya Harmonize, labda lipi la kuwashauri?
Wafanye kila mtu, kwa sababu kila mtu kina ratiba. Kila mtu ana ratiba zake. Yule ambaye amekusudia kufanya jambo asirudi nyuma, afanye, atukaribishe, na sio tu wasanii wa kuigiza, bali akaribishe na watu wengine wote tofauti tofauti. Huenda kikazaliwa kitu kupitia yeye, na maisha ndivyo yalivyo.
Asante sana mama.
Asante, nashukuru.